Porojo michezoni leo bwana, kama kawaida tunazunguka kwenye vijiwe tofauti na tumetua hapa Kibololoni na tunazungumza mambo tofauti ikiwemo pia mchezo kesho kati ya Yanga ambao wanakaribishwa na Tabora United. Tabora wenyewe wanasema nyuki hakumbatiwi. Tabora wenyewe wanasema mkuu wa mkoa pale Paul Chacha ameweka milioni 60 Tabora kushinda. Lakini Yanga leo bwana wanapiga ubweche. Leo Yanga wanapiga ubweche. Lakini usisahau pia Simba tarehe 2 wako kule ugenini Misri kucheza na Al Masry. Sasa tutajua nani na nani. Misri wao wanasemaje? Simba wenyewe wanasemaje hapa Tanzania? Yote utajua hapa Porojo michezoni. Bwana, nimekutana na wazee wangu hapa kwenye kijiwe hichi, watatuambia bwana Yanga na mkoko wake mzito wako Tabora bwana kucheza na Tabora United. Wanasema nyuki hakumbatiwi. Mtamkumbatia nyuki?
Sisi tunampiga.
Kilichofanya mfungwe mechi ya kwanza nini?
Ile ilikuwa kuna nani kidogo tu ilitokea, lakini kesho lazima tumlaze. Lazima kesho tumlaze.
Uhakika?
Uhakika upo, tunamlaza. Kwani ana janja gani asilazwe? Kwa nini? Kwani ana ujanja gani?
Mkuu wa mkoa amesema bwana pale Tabora milioni 60 ameweka Tabora ashinde.
Hata akiongeza, hata akiweka milioni 60, lakini lazima hata aweke 60, lazima tumfunge.
Lazima afungwe.
Lazima. Sio hii sio kikosi hichi ninachokiamini bwana. Kikosi changu mimi nakiamini. Lazima kicheze vizuri tu.
Kwani kile kilichocheza mara ya kwanza ni kipi na hichi ni kipi?
Kulikuwa kuna mgogoro pale ulikuwa kidogo, wachezaji walikuwa hawajakaa sawa. Sasa hivi wachezaji wote wako vizuri.
Wako vizuri. Wako vizuri.
Wako vizuri.
Eti hebu niambie Yanga wanatoboa?
Atoboi.
Atoboi.
Atoboi. Anapigwa.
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 Na kupigwa na Tabora itakuwa kawaida yake.
Si nyuki anang'ata, kwani nyuki zake nini?
Kwamba nyuki hakumbatiwi.
Hakumbatiwi.
Lakini Yanga unaiona fulu mkoko, Pacome, kule Maxi, wako wa kutosha. Wewe unatoa wapi nguvu ya kusema Yanga anafungwa bwana?
Simesikia chama namba ameweka pembeni siku hizi.
Vipi bwana?
Ndio hivyo ilivyokuwa huko. Waulize hao wenye timu yao. Hao wenye timu yao.
Shughuli.
Shughuli kweli kweli.
Bwana, hivi shabiki wa Simba, wewe haujawahi hata siku moja kuombea mema bwana Yanga, lakini kwa hili hebu sema kidogo, wanatoboa pale Tabora?
Atatobolea wapi? Lazima apigwe. Milioni ngapi?
Milioni 60 mkuu wa mkoa kaeka.
Lazima wapigwe, hawana ujanja hawa. Lakini sasa sio wakajilinganisha na Simba. Waliwekewa milioni 60 wakapigwa pale pale kwao.
Pale pale kwao.
Na hawa da wakapigwa 3.
Wakapigwa 3.
Na kule lazima wale.
Wanasema miguu ya bajaji.
Watapigwa tu, hawana shida, mafiga matatu hayo. Mafiga matatu.
Bwana, kuna hili la Clement Mzize bwana. Unajua hapa tuweke uzalendo kidogo. Wydad Casablanca wanamtaka. Clement Mzize msimu huu amecheza mechi 21, amefunga goli 10, ana assist 3. Pale Wydad anacheza.
Atakaa benchi mpaka bukta itoboke. Atakaa benchi sana, hawezi cheza.
Hawezi cheza pale.
Kwa nini asicheze?
Unasema?
Kwa nini asiweze kucheza? Kwa nini asicheze?
Kwa timu gani?
Kwa hiyo
Atamweka nani nje? Atamweka nani nje?
Wenyewe yeye mnaongelea ushabiki ambao kwa nini asicheze?
Wewe nadhani hata ule mkuu wa mkoa, hata ngoja basi. Hata ule mkuu wa mkoa mwenyewe kuweka ile milioni 60 ili afungwe ya Yanga afungwe na Tabora mfunge Yanga.
Kwa nini wamemtaka wao?
Ameweka, yani wanajua hawezi chukua.
Ndio maana kaeka tu hivi.
Kwamba mkuu wa mkoa anajua kabisa, mjanja yule.
Yule mjanja.
Ameweka, anajua hela yake itarudi mfukoni.
Anaenda wapi sasa?
Wewe unasemaje mzee wangu?
Sio kweli. Yanga anaweza kapasuka. Mpira unadunda bwana, mpira unadunda.
Wanasema mpira unadunda lakini sio kwenye matope.
Sio kwenye matope, lakini Yanga lazima mwenyewe ataingia pale kwa morali. Game ya kwanza kapoteza. Kwa hiyo hawezi tena kuingia kinyonge. Lazima piga huu atapambana. Ila na Tabora nao atapambana.
Watapambana.
Kwa hiyo yani 50-50 mpira unadunda. Yoyote anaweza kapasuka.
Tabora bana kuna mtoto mmoja anaitwa Offen Chikola, kuna Heritier Makambo mzee wa kuwajaza.
Hao ni hatari, sikatai, hao ni hatari.
Hao ni hatari.
Kwa hiyo Yanga naye ajipange, sio kinyonge. Sio kinyonge.
Yanga naye ajipange.
Yanga naye ajipange.
Sasa bwana, mashabiki wa Simba na shughuli yenu hapa kidogo. Najua shabiki wa Simba, shabiki wa Simba, shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba pia. We Yanga umebaki mwenyewe.
Mwenyewe tu hapa. Mwenyewe tu tumebaki hapa.
Bwana, tarehe 2 mna mechi pale Al Masry bwana. Mnacheza na Al Masry pale Misri. Mnatoboa?
Kwenye kutoboa uwezekano upo. Au kama sio kutoboa hata at least hata draw. Sababu kule mtu kwao.
Kila mtu kwao.
Na Mwarabu unamjua mzee. Vigisu vingi. Lakini kutoboa uwezekano upo.
Hivi kule mkafungiwa, yani msifanye mazoezi, mtacheza mchezo?
Na ndio maana tuna viwanja vitatu vya kufanya mazoezi kule.
Kwani kule kuna uwanja mmoja kufanya mazoezi?
Nyie si mnasema
Na pia kule huwezi kufungiwa, maana kule kwanza sheria ya mpira ya kule na huku kwetu labda inaweza kuwa tofauti. Inaweza kuwa tofauti. Huwezi kufungiwa.
Sheria ni moja duniani kwamba
Ya mpira sawa, sheria 17 za mpira sawa. Ni moja.
timu ambayo inacheza mechi kesho inatakiwa ifanye mazoezi leo. Sasa kule kucheza mechi.
Kwenye uwanja ambao unastahili kucheza kesho.
Sasa Waarabu wakasema hakuna kufanya mazoezi hapa, mtaingiza timu au hamuingizi?
Hawezi kukataa kwanza kusema kutokuingiza. Pale hawana Simba na Yanga.
Kwa hiyo Tanzania ndio mnatuchezea.
Simba na Yanga wapo.
Mtafanya hata waje mabodyguard pale, mtacheza.
Mpira utachezwa tu. Kucheza utachezwa.
Lazima kipigwe.
Lazima kipigwe.
Hamna namna.
Eti, hebu sema bwana, lazima kipigwe.
Kupiga alama tupige mwanangu. Pale sisi tunaenda kutafuta draw, tukuje nyumbani kwa Mkapa kama kawaida, atoki mtu.
Sasa hii
Pale ni draw, tunaenda kuchukua draw. Tukija hapa nyumbani sisi kama kawaida, anakula zake tatu anaondoka. Tumepita.
Pale ni tanuru pale kwa Mkapa.
Pale tanuru pale uchomoki.
Lazima chomeke mtu. Wewe unasemaje?
Simba ijiandae kundi la tano tu. Yaani wala hata msipige kelele kusema eti mnatoboa pale hamna chochote.
Yaani mnyama huyu yani wa Ateba, Jean Chazaua,
Awe Ateba awe nani ni saba. Si tuko tutaona sige hakuna cha Kibu wala Kibu dara, hamna.
Kibu Dennis.
Lazima atoboke.
Hilo ni majina.
Lakini ngoja.
Hilo ni jina, hiyo Kibu ni jina.
Ngoja mimi.
Kwa wale wanani, wao mnacheza nao.
Unajua hizi mechi zetu za hapa kama Simba na Yanga wana fitina sana.
Hiyo
Na ndio maana Simba amefika pale mechi anataka ingize timu uwanjani fanye warm up. Kwa nini walikataa? Wale waleta mabouncer pale wakazuia timu isifanye warm up. Na kawaida ya Simba alikuwa ni mgeni. Yanga ndo mwenyeji. Anayemkaribisha mwenzake ni nani?
Yanga
Yanga
Yanga anataka mkaribishe Simba na Simba ndio maana akataka ingie pale afanye warm up. Wakaweka mabouncer pale wakazuia. Lakini kwa kule wewe ukuona.
wewe uliwaona mabamsa? Wewe uliwaona mabamsa aliweka pale?
Ina maana wewe ukuona. Ina maana kule sasa kule Misri sio kama hii Simba na Yanga ya hapa.
Walisema
sasa ndo maana
zile Costa zile.
Sasa hawezi zuia.
nikauliza swali langu, nikamuuliza kwamba kule ikatokea kama ilivyotokea kwa Yanga hapa, mtacheza hamchezi?
Na kule haiwezi tokea sasa.
yaani kitu kama hicho hakiwezi tokea Misri.
Yaani kwa kule haiwezi kutokea.
Haiwezi tokea Misri.
Kwa haiwezi tokea. Ni kwa hapa kwetu.
Imeshawahi kutokea mechi moja wakati Yanga anakwenda kucheza pale Nigeria na River United, Yanga akakataliwa kufanya mazoezi. Manara akasema hawachezi kipindi kile akiwa afisa habari. Lakini mbona kilipigwa?
Na kwa Simba itakuwa hivyo hivyo, lazima kitapigwa.
Sasa mbona Tanzania mnatuchezea sisi mashabiki?
Hawezi acha.
Yaani Tanzania kucheza hivyo, kufanya hivyo.
Sasa hapa si firigisu nyingi.
Kwanza pale tayari walivunja kanuni Yanga. Kwa sababu Simba inatakiwa kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao wanacheza. Hata kama ni wa Mkapa, hata kama inaujua. Simba ile uwanja sio kwamba hujui, inaujua. Lakini wao walikataa kucheza kwa sababu walizuiliwa na mabouncer, walivunjiwa kanuni. Na ndio maana hata ukiangalia kwa haraka haraka kule huko Misri, kwa sababu tu hawafanyiwe hivyo wao ni uongo. Hicho kitu ambacho hawezi kufanya hivyo.
Hawezi kufanya.
Maisha hawezi.
Kwamba
Hawawezi. Kwanza wale watu tofauti kabisa na wabongo.
Kwanza kule wakicheza hata Waarabu wanapigwa.
Hawana kitu kama hicho, uongo. Hawawezi kufanya hivyo.
Hivi
Kapigie kwao. Nyumbani mkawaibishe pale. Mnajua washabiki. Wapige pale kwao, nyumbani kwao.
wewe muombe mtani wako.
Huyu hajajua huyu. Wewe hujajua huyu.
Mtani hawa watani wangu hao.
Yaani
Sasa wewe Simba
Mimi Yanga.
nakuuliza Simba wewe akicheza pale kwa nini unasema hashindi wakati ana mkoko wa kikosi bwana?
Hana kikosi cha kuweza kukimbizana na wale wa jamaa pale. Hana, sijui huyo sijui cha nani, sijui ameweka sijui cha chamba sijui nani.
Maisha yako
Hakuna. Hakuna.
Hawatoboi.
Saba, mimi nawaambia saba. Si tupo mtaniambia niko hapa. Saba.
Saba. Lakini wewe bana ulitoka mapema wewe.
Mimi nilienda nyumbani kulala mapema.
Hutaki hizo shughuli.
Hizo shule.
Unakuja kupambana kina Tabora huko.
Hizo vunga.
Kaniambia nifunge na mimi ndio hivyo nafunga na kufunga porojo michezoni. Leo tuko hapa Kiboroloni tunazungumza na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga wakiwa wanazungumzia michezo yao. Bana, yote haya utayapata pale YouTube na yote haya utayasikia kabisa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo pale TikTok, lakini pia pale Facebook, usisahau pia pale Instagram tunafanya mpango kuletea yote haya. Mimi naitwa Jamali Mruma, nyuma ya kipaza, lakini Oscar yuko pale mbele ya kamera kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa sawa, na nyuma ya kamera ameisimamia vizuri Oscar ambaye anafanya vizuri kweli kweli. Hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza. Simba,
Nguvu moja.
Yanga, daima mbele,
Daima mbele.
nyuma angalia, yaani hata hapo ni mwana Yanga hajui.
nyuma. Yanga wanasema daima mbele, nyuma mwiko. Simba wanasema Simba nguvu moja.
Moja.
Hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza. Sasa hivi mnavuka.
Tunavuka. Kauli mbiu yani tunavuka.